بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله كلمة المعتصمين ومقالة المتحرزين، وأعوذ بالله تعالى من جور الجائرين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين، وأحمده فوق حمد الحامدين، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. صلى الله عليك يا رسول الله، صلى الله عليك يا حبيب الله، صلى الله عليك يا خاتم الأنبياء والمرسلين، صلى الله عليك يا أبا عبد الله، يا رحمة الله الواسعة ويا باب نجاة الأمة. يا ليتنا ثم يا ليتنا كنا معكم فنفوز والله فوزا عظيما. إنا لله وإنا إليه راجعون. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu wala wetu wala Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, katika darsa yetu iliyotangulia tulizungumza uwepo wa nadharia mbili panapoingia mwezi wa Muharram. Tukasema nadharia ya kwanza ni kwamba tuna mwaka mpya wa Kiislamu na ni haki yetu kuingia katika mwaka mpya wa Kiislamu, na tarehe zinaandika mwaka umebadilika, umekuwa sasa ni 46 baada ya kutoka katika mwaka. Kwa hiyo ni furaha ipo kweli kuingia mwaka mpya wa Kiislamu, na kalenda ya Kiislamu imebadilika na tarehe ya Kiislamu imebadilika. Lakini tukasema pia pana nadharia ya pili. Nadharia yenyewe ni kuuawa mjukuu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika vita ya kinyama ambayo historia ya Uislamu haiwezi kufuta. Tukasema na nadharia hii vile vile imetawala, imevunjika ulimwengu wa Kiislamu katika masiku haya ya Muharram. Swali tuliloliacha jana katika darasa yetu ni kwamba lau baada ya kumjua al-Imamu Hussein alayhi salam katika Qur'ani, sasa swali likawa limebaki, je, lau angalikuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anauingia mwaka wa Kiislamu na ameuawa mjukuu wake al-Imamu Hussein alayhi salam, je, bwana Mtume atakamatana na nadharia ipi? Na mfano pekee, la wewe leo una harusi nyumbani kwako, fanya mfano rahisi, una harusi nyumbani kwako, jirani yako ghafla akapata msiba. Wewe unataraji kufanya harusi leo leo, kisha jirani yako akapata msiba. Swali la kiakili tu pekee, utafanya harusi na jirani yako mmepakana, nyumba A nyumba B, utafanya harusi au utaingia kwenye msiba? Sasa tukasema pengine watu wanasema kuna haja ya kujiuliza maswali haya, lakini pana haja ya kujiuliza maswali haya ikiwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ana mfano wa maswali haya aliyojiuliza. Na hapa patakupeleka kwamba Je, hii nadharia ni nadharia ya kuzua, wameuzua Mashia maombolezo ya kumwomboleza al-Imamu al-Hussein, au ni nadharia ya Kiislamu? Je, wanapomzungumza al-Imamu al-Hussein kwa uwepo wa hii nadharia kwa mwaka unapoanza mwaka wa Kiislamu katika tarehe 1 ya Muharram mpaka kufika siku ya 10, je, wanazua ni wao tu wameamua, wametoa mifukoni mwao, wamekaa wakafikiri, wakaona hakuna pa kuzua vingi vya kuzua isipokuwa kuzua ile ya al-Imamu al-Hussein? Ni kweli ni hivyo? Ndugu zangu, Al-Imamu al-Hussein alayhi afdalu salatu wassalam, kama tulivyozungumza jana, ni katika viumbe na ni katika watukufu watano katika ulimwengu wa Kiislamu, na mpaka wanajua watu ni khamsatin utfiu biha, huwa wanazo kwa watu watano moto unafanyaje? Unazimwa kwa watu watano. Lau ukitawassul kupitia watu watano vichwa hivi katika Uislamu watukufu hawa, moto unazimwa. Pana na mashairi mbalimbali kuhusu hawa watano, lakini tutaka kusema kwamba hawa watano katika ulimwengu wa Kiislamu, lau akiliondoka mmojawapo katika hawa watano, Uislamu unagubikwa na huzuni. Lau katika wale watano akianza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mtukufu wa kwanza, uje al-Imamu Ali, uje Bibi Fatima, uje al-Imamu al-Hasan, uje al-Imamu al-Hussein, Uislamu wagubikwa na huzuni tatawala. Wamepunguza katika ile reception yao ya utukufu wa Uislamu, wamepunguza mtu. Dalili, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anajua msiba huu wa al-Imamu al-Hussein, na ndio nukta yangu. Msiba huu wa al-Imamu al-Hussein sio msiba wa kufikirika kwamba mtu kakaa kafikiri akazua katika umma wa Kiislamu, akazua katika Uislamu kuna kumuomboleza al-Imamu al-Hussein. Kalla, tushasema sisi hatuwezi kuzungumza fikra za watu kwa sababu na ndivyo wanavyotaka walimwengu kwamba tufikiri kama wanavyofikiri wao, lakini tusifikiri kama Qur'ani inavyotaka wala tusifikiri kama Mtume anavyotaka. Sasa mimi nataka bado tuko pale pale, tutafikiri kama ambavyo Qur'ani yatufikirisha, lakini tutafikiri kama ambavyo Mtume anavyotaka tufikiri katika ulimwengu wa Kiislamu. Sasa fikra ya kwanza, je, kuuawa kwa al-Imamu al-Hussein alayhi afdalu salatu wassalam, je, akili ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na fikra za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na mtazamo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ulikuwa vipi? Je, ulikuwa ni mtazamo kama huu ambao wanaofanya Mashia leo wakimuomboleza al-Imamu Hussein, au ulikuwa ni mtazamo wa wale waliotazama kwa jicho la Bani Umayya kwamba Hussein sio chochote na tukio hili wala sio muhimu wala halina maana? Je, Mtume tukio la kuuawa al-Imamu Hussein halikuwa na maana kama wanavyosema wengine, au lilikuwa na maana kama wanavyosema Shia? Na hapa ndio muhimu nilisema lazima tufikiri kama ambavyo Qur'ani anataka tufikiri, ndio ulimwengu wa Kiislamu. Lazima tufikiri kama Mtume anavyotaka tufikiri, ndio ulimwengu wa Kiislamu. Je, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa kumuomboleza al-Imam al-Hussein, je, fikra na nadharia ya Mtume ilikuwa ni kama nadharia waliokuwa nayo Mashia au ni kama nadharia waliokuwa nao wengine? Hapa panahitaji kufikiri. Mimi nakwambieni nadharia ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye ni kiigizo chema katika umma wa Kiislamu na ambaye ndio twenye kumtizama baada ya Qur'ani, hakuna mwingine isipokuwa ni yeye. Anaujua msiba wa al-Imam al-Hussein na nadharia yake na fikra yake ni waliokuwa na Mashia. Utandai dalili moja, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi inayopokewa na Ummu Salama, hadithi ya nyumbani hasa. Naanza kwamba swala lenyewe halikutoka mtaani, swala lenyewe limetoka katika nyumba. Nyumba ya kwanza imetoka katika nyumba ya Ummu Salama. Msikilizeni vizuri, Ummu Salama Anatufunza kwamba Al-Imamu Hussein alikuwa ni mtukufu mno kiasi cha Bwana Mtume kumuomboleza. Sikilizeni Ummu Salama. Ummu Salama anasema qalat, anasema kana nabiyu sallallahu alayhi wa alihi wasallam jalisa dhata yawmin fi baiti, kwamba Bwana Mtume siku moja alikuwa amekaa nyumbani kwangu, kwa sababu nyumbani kwa Ummu Salama nyumbani kwake Bwana Mtume. Siku hiyo amekaa nyumbani kwa mkewe Ummu Salama. Faqala, kisha Bwana Mtume akasema kumwambia Ummu Salama, la yadkhulanna alayya ahadun, sitaki mtu yoyote nyumbani kwangu. Nakwambia kama mlangoni, kakae mlangoni na kutuma, simtaki mtu yoyote nyumbani kwangu, nataka niwe peke yangu. Nani huyo? Ni Mtume, kigizo chema. Amwambia nani? Ummu Salama. Alipomwambia Ummu Salama, Ummu Salama anasema fantadhartu fadakhala al-Husayn fasami'tu nashija an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anasema Ummu Salama, nilisubiri pale mlangoni, lakini ghafla sikuwa nimejua kumbe Husaini alikuja akapitiliza. Alipopitiliza Husaini, nikasikia minong'ono ya Bwana Mtume, Bwana Mtume ananong'ona. Kilichotokea nikachungulia, kwa nini Bwana Mtume ananong'ona? Fa idha al-Husayn, nilipochungulia kumbe Husaini alayhi salam fi hijrihi, yuko katika mapaja ya Bwana Mtume, na Bwana Mtume yamsahu ra'sa, anamfuta kichwa chake, wa huwa yabki. Chukua pointi hiyo, wa huwa yabki, Bwana Mtume akiwa analia. Sio tu amfuta kichwa chake. Ummu Salama anasema nimemuona al-Imamu Hussein yuko katika mapaja ya Mtume, kisha Bwana Mtume amfuta kichwa, na wakati huo huo analia Bwana Mtume. Bado mimi na wewe hatujafika kiwango cha kulia. Sasa sikiliza alikuwa alia nini? Msikilize Ummu Salama. Ummu Salama anasema faqultu la, nikamwambia ewe Bwana Mtume, wallahi ma alimtu hatta dakhala, sijamuona mimi. Kama unalizwa na kwamba umesema asiingie mtu na yeye ameingia, mimi sikujua ya Rasulullah. Kama hilo ndo linakukuliza, ukutaka mtu yoyote basi ameingia, ndo linalokuliza ya Rasulullah, nisamehe, sikumuona mimi namna alivyonipita mpaka akaingia. Bwana Mtume akamwambia nini? Akamwambia Ummu Salama, faqala li, Ummu Salama anasema akaniambia Bwana Mtume, inna Jibraila kana ma'ana fil bait, kwamba Jibril alikuwa nasi nyumbani. Faqala, akasema atuhibbuhu, akaniuliza mimi Mtume Muhammad, je, wampenda wewe? Jibril anamuuliza nani? Anamuuliza Mtume, anamwambia Mtume, na Mtume anamhadithia Ummu Salama, anasema Jibril alipoingia swali la kwanza tu akaniuliza atuhibbuhu, je, wampenda huyu Hussein? Faqult, Bwana Mtume akasema naam, ndiyo nampenda. Faqal, Bwana Mtume akajibiwa na Jibril. Jibril akasema amma inna ummataka sataktuluhu, na kwa hakika umma wako watamuua, biardhin, katika ardhi, yuqalu laha, ardhi hiyo inaitwa Karbalau. Nani anazungumza? Bwana Mtume anasema Jibril akamjibu kwamba hakika mjukuu wako huyu atauawa na umma wako, umma wako utamuua, na sehemu atakaouawa atauawa katika ardhi ya Karbala. Inakuwa maana yake ni nini? Maana yake Bwana Mtume kamuomboleza. Maombolezo tabani yanakuwa baada ya kifo, eh? Lakini Bwana Mtume katabiri na kaanza kuomboleza kabla ya kufa al-Imamu al-Hussein katika nyumba yake, tena kwa kulia. Kamuomboleza al-Imamu al-Hussein kwa kulia, na anajua atauawa Karbala. Je, al-Imamu al-Hussein kauliwa Tanzania, kauliwa Karbala. Anasema zaidi ya hapo, Jibril Anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kumwambia Ummu Salama, fatanawala Jibrailu min turabiha faarahu nabiyya. Ummu Salama anasema Jibril akamletea Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam udongo wa ile ardhi atakayouawa al-Imamu al-Hussein, mpaka udongo ukaletwa. Wataka uambiwe lugha gani? Uambiwe atauawa, kisha Bwana Mtume na aliye, kisha upewe mpaka jina la ardhi, kisha na mpaka aliyeleta udongo wenyewe, kazi alienda kuchukua udongo na kuleta ni Jibril. Haya, wataka uambie lugha gani ufahamu al-Imam Hussein? Wataka tukupe lugha gani tukwambie kwamba kumuomboleza al-Imam Hussein kaomboleza Mtume, tena yeye kamuomboleza wakati Imam Hussein akiwa hai, bado hajafa. Jibril ampa habari zote, na habari zile zikamliza Mtume, na kumliza Mtume, Mtume akaletewa na udongo ili asipate tabu, kwa kuwa akiuawa hatakuwepo. Kwa hiyo akaletewa udongo, na huu ndio udongo atakaouawa, sehemu atakaouawa al-Imam Hussein, mtukufu huyu mno katika ulimwengu wa Kiislamu. Huyo ni Ummu Salama. Na kwa nyumba nyingine ya Mtume. Lau utaniuliza maneno haya yapatikana katika kitabu gani, bado nitaendelea kutaja vitabu vya jamaa zetu, ili msiba huu nao wauone una maana, una maana sana, kwa kuwa Mtume aliuona una maana. Sasa msiba huu wapatikana vile vile katika Kanzul Ummal juzuu ya 7 ukurasa wa 106, na katika kitabu Siyar A'lam Nubala juzuu ya 3 ukurasa wa 15, na Dhakhairul Uqba ukurasa wa 148. Mtume kamuomboleza al-Imamu al-Hussein alayhi salamu akiwa hai kabla ya kufa kwake, kwa kupewa habari tu na Jibril, na kamlilia na udongo akaletewa. Who are you by the way? Wewe nani? Mtume kamlilia. Wewe nani? Mtume kamhuzunikia. Who are you? Kisha Uislamu al-Imam al-Hussein tumfanye ni mtu tu kama sikuwa na maana. Mtume mwenyewe hakumfanya namna hiyo. Kisha wewe kumfanye tu al-Imam al-Hussein ni mtu tu katika wale Bani Umayya, ni sawa sawa tu na Bani Umayya, ni sawa sawa tu na Yazid. Nyumba nyingine ya Bwana Mtume ni ya Bibi Aisha. Kama kumfahamu Ummu Salama na Bibi Aisha, naye umeshindwa kumfahamu Ummu Salama amezungumza vipi tukio la kuuawa al-Imamu al-Hussein, basi msikilize Bibi Aisha radhiyallahu anha qalat, anasema Bibi Aisha, dakhala al-Hussein bin Ali ala rasulillah, aliingia Hussein bin Ali katika nyumba ya Bwana Mtume, wa huwa yuha ilayhi, naye Mtume alikuwa anakula vitu vya mbinguni, anakula wahi. Imam Hussein anaingia, Bibi Aisha anasema Imam Hussein anaingia kwa Bwana Mtume na Bwana Mtume anakula vitu vya nini? Vya mbinguni, eh? Kwa wale watu wa kwa sababu wakati huo akili inakuwa ni nyingine, sio? Akili inakuwa nyingine, kama wale walagati wakwambia andas na kwende pale, wewe unadhani kuyasikia ya ardhini na ya mbinguni yapi bora? Bwana Mtume asikia vitu uji, alafu kisha anaingia Hussein. Kwa lugha nyingine asingeleta hata hisi haya ya duniani, angelibaki katika ule mstari. Lakini bahati mbaya ile handasi ya kupata yule wahai uliokuwa unashuka unaambatana na jambo la nini? La dunia. Sasa Bibi Aisha anasema ameingia Hussein na Bwana Mtume akiwa anapata wahi. Alishughulishwa na Hussein au aliendelea kupata yale ya wahi? Sasa tizama Bibi Aisha, Bibi Aisha akasema Bwana Mtume alipokuwa anapata wahi, faqala Jibrail, kwa kuwa al-Imamu al-Husaini kaingia, Jibril akamwelekea nani? Al-Imamu al-Husaini. Jibril akamtazama al-Imamu al-Husaini aliyeingia katika nyumba ya Bwana Mtume. Jibril akamuuliza Bwana Mtume, atuhibbu ya Muhammadu?
Je, wampenda huyu kijana anaingia, huyu kijana anaingia, wewe Mtume Muhammad wampenda? Hadithi kama kuna hadithi nyingine, wahai na mambo mengine, ushahama sasa, umekuwa na connection na nini na kiumbe anaokuja sasa akaingia. Mtume ameelekea ulimwengu wa nini? Wa dunia, na ulimwengu wa dunia akaelekea na nani? Na Jibril. Na aliyemwelekeza ulimwengu wa dunia nani? Ni Jibril. Sasa Jibril anamwambia huyu kijana kachatutoa kwenye Anas, lakini huyu kijana vipi, wampenda? Akajibiwa vipi? Akajibiwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa ma li la uhibbu ibni, itakuwa je mimi simpende mwanangu? Ambia wanishangaza, yani mimi simpende mwanangu. Katika moja ya hadithi Bwana Mtume anasema Al-Hasan wal-Husain ibnaya, Hasan na Husaini ni nani? Ni wanangu. Anasema sasa simpende mwanangu, nitampenda nani sikumpenda mwanangu? Qal Jibril akamwambia fa inna ummataka sataktuluhu min ba'dik, umma wako watamuua baada yako. Nimekupa. Bwana Mtume alipopewa hiyo, alipopewa kwamba na umma wake watamuua, tena akamalizia Bibi Aisha anasema fi hadhihi al-ardi, Jibril akamwambia katika ardhi hii yuqtalu ibnuka hadha, atauawa mtoto wako huu. Baada ya Jibril kumletea udongo, Bwana Mtume alipokuja na ule udongo anamwambia Bwana Mtume atauawa katika ardhi hii mtoto wako, wa ismuha Tafu, na ardhi yenyewe hii inaitwa Tafu. Basi alipotoka Jibril, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wakati anapokea ule udongo alioletewa na Jibril, anapokea ule udongo alioletewa wa kuuawa al-Imam al-Hussein, Bwana Mtume akawa anaupokea wa huwa yabki, analia, anapokea udongo wa ardhi ya Karbala, anasimuliwa na Jibril alayhi salam, kusimuliwa Bwana Mtume anapokea udongo ule na upokea udongo ule akiwa na furaha, amepokea akiwa analia. Bibi Aisha anasema udongo ule ukamliza Mtume kwa kuondokewa na nani, kwamba atakuja kuondoka al-Imam al-Hussein katika udongo ule. Faqal, akasema Bwana Mtume kumwambia Bibi Aisha, ya Aisha, ewe Aisha, inna Jibraila akhbarani, hakika Jibril ameniambia, anna ibni Husaina, hakika mwanangu Husain maqtulun fi ardi Tafi, atauawa katika ardhi Tafi, wa anna ummati satuftanu ba'di, na umma wangu utafitinishwa baada yangu. Haya, msiba bado uko wapi? Bado uko nyumbani. Msiba bado uko wapi? Uko nyumbani. Kule msiba uko nyumbani kwa nani? Kwa Ummu Salama. Na msiba uko nyumbani, uko nyumbani kwa nani? Kwa Bibi Aisha. Sasa tizama Bibi Aisha. Bibi Aisha anasema Bwana Mtume aliuondosha msiba, kuuondosha nyumbani kwake akaupeleka nje. Tizama anasema Bibi Aisha akafanyaje? Thumma kharaja an-nabiyyu ila ashabihi, kisha Bwana Mtume akatoka kuwaelekea masahaba zake, wa fihim Aliyu, na ndani yake alikuwa Ali wa Abu Bakri, na huko alipoelekea alikuwepo Abu Bakar, wa Umar, na ndani yake alikuwa Umar, wa Hudhaifa, na alikuwa pana Hudhaifa, na Ammar, na alikuwepo na Ammar, na Abu Dhar, na alikuwepo na Abu Dhar. Bwana Mtume awaendea mabwana hawa, wa huwa yabki, huko analia. Kule alipokea udongo alikuwa analia, katoka nje, anaenda Bwana Mtume kwa masahaba zake, anafika kwa masahaba zake. Katika masahaba waliokuwepo wakishuhudia kilio kile cha Bwana Mtume, Bwana Mtume akimlilia al-Imam al-Hussein, alikuwepo Ali, alikuwepo Abu Bakar, alikuwepo Umar, alikuwepo Hudhaifa, alikuwa Ammar, alikuwa Abu Dhar. Na Bwana Mtume aja mbele ya macho ya masahaba hawa. Abu Bakar anaujua msiba huu, Umar anaujua msiba huu. Wakati msiba ule unakuja kwa Bwana Mtume, Bwana Mtume anakuja nao, wa huwa yabki, analia. Lugha nyepesi nini? Abu Bakar kausikia msiba wa al-Imam al-Hussein na kamuona Bwana Mtume akimlilia al-Imam al-Hussein. Umar Kaona msiba wa al-Imamu al-Hussein na kamuona Bwana Mtume akimlilia al-Imamu al-Hussein. Hudhaifa kamuona Bwana Mtume akimuomboleza al-Imamu al-Hussein. Ali bin Abi Talib kamuona Bwana Mtume akimuomboleza nani? Al-Imamu al-Hussein. Lakini Bwana Mtume hakumuomboleza Hassan, eh? Bwana Mtume hakumuomboleza nani? Fatima, eh? Bwana Mtume hajamuomboleza nani? Ali. Kamuomboleza peke yake Ali bin Abi Talib. Wataka lugha gani? Kama Abubakar anajua, wataka tuseme lugha gani? Kama Umar anajua, wataka tuseme vipi? Kama Hudhaifa anajua, kama Ali anajua, wanaujua msiba huu katika ulimwengu wa Kiislamu, vipi wataka kuufisha msiba huu? Vipi usiwe na maana katika ulimwengu wa Kiislamu hali ya kuwa Bwana Mtume ulikuwa na maana? Bal faqalu lahu, hawa masahaba Abu Bakar, Umar, Ali, Hudhaifa, Ammar, Abu Dhar, wote wakamwambia Bwana Mtume, qalu ya Rasulallah, wakamwambia ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, ma yubkika ya Rasulallah, walizwa na nini ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu? Umetujia huko kutoka nyumbani kwako na vilio mpaka fika mbele yetu walia, ani utakuuliza hebu tuambie. Sasa na wewe ujue alilizwa na nini, usidhani alilizwa na jambo jingine. Akajibu Bwana Mtume akasema, qala akhbarani Jibrailu anna ibni al-Husayn, ameniambia Jibril kuwa mwanangu Hussein yuqtalu ba'di, atauawa baada yangu, bi ardhi Tafi, katika ardhi ya Tafi, yani Karbala, wajaani bihadhihi turba. Hata udongo ameuona Umar. Wallah, udongo Umar ameuona, Umar ameuona udongo wa Karbala, udongo wa Karbala Umar ameuona, Abu Bakar ameuona udongo wa Karbala, Hudhaifa ameuona udongo wa Karbala. Wameonyeshwa na nani? Na Bwana Mtume. Ammar ameuona udongo wa Karbala, kaonyeshwa na nani? Na Bwana Mtume. Ali ameuona udongo wa Karbala, ameonyeshwa na nani? Na Bwana Mtume. Wameuona, wameonyeshwa, sio simulizi tu, wameonyeshwa. Udongo umeletwa na nani? Umeletwa na Jibril alayhi salam kwa Bwana Mtume, na Bwana Mtume aupelekea nini? Aupelekea masahaba. Sasa akasema wa akhbarani anna fiha madja'ahu, na ameniambia Jibril, hapa ndipo utalala mwili wa al-Imam Hussein. Huu ndio udongo. Haya, kisha aja mtu tu na mambo yake yasiyoeleweka ya Kibani Umayya eti amri Hussein. Kisha Muislamu aseme la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Pengine utaniuliza patikana katika vitabu gani? Miongoni mwa vitabu Majma'u Zawaid juzu ya 9 ukurasa wa 178 mpaka 187, 188. Lakini tumesema msiba ulipelekwa kwa masahaba. Msiba uliangushwa wa al-Imam Hussein ukatoka katika nyumba ya Bwana Mtume, ukaenda wapi? Ukaenda kwa masahaba. Masahaba wenyewe wakubwa wakubwa. Tumuulize Ibn Abbas, hibrul umma. Ibn Abbas ndiyo mwandishi wa umma wa Kiislamu. Ibn Abbas ndio sehemu kubwa ya tafsiri ya ulimwengu wa Kiislamu. Tumuulize Ibn Abbas. Ibn Abbas, wajua na msiba huu? Ibn Abbas katika hadithi inayopokewa katika vitabu vya ndugu zetu, katika kitabu vile vile Majma'u Zawaid, Ibn Abbas anasema, qala, sema kana al-Husayn fi hijri an-nabi, kana al-Husayn fi hijri an-nabi, Bwana Mtume alikuwa katika mapaja ya Imam Hussein alikuwa katika mapaja ya Bwana Mtume. Faqala Jibril, Jibril akamwambia atuhibbuhu, je, wampenda? Faqala kaifa la uhibbuhu wa huwa thamaratu fuadi, ni vipi simpendi na yeye ni tunda la moyo wangu. Allah Al-Imam Hussein, tunda la moyo nani? Tunda la moyo wa Mtume. Ibn Abbas anasema ya alikuwa al-Imam Hussein ni tunda la moyo nani? Wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akasema faqala inna ummataka sataqtuluhu, hakika umma wako watamuua.
Vizuri, lakini nitamchukua sahaba mwingine ambaye yeye sahaba huyu anatufunza kwa majukumu kuhusu al-Imam al-Hussein. Wakapewa na majukumu, sio tu alifahamishwa kwamba al-Imam al-Hussein msiba wake Jibril akauleta kama tulivyosema, la, na majukumu wakapewa. Majukumu gani? Majukumu waliopewa Waislamu, bali majukumu waliopewa masahaba, majukumu waliopewa masahaba. Hadithi naisoma, anasema rawa Anas bin al-Harith akisema anna an-nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallam qal, amesema inna ibni hadha, hakika mwanangu huyu, wa ashara ila al-Husaini, na kamwashiria al-Imamu al-Husain, yuqtalu bi ardhin yuqalu laha Karbalau, atauawa katika ardhi inayoitwa Karbala. Jukumu, faman shahida dhalika minkum falyansuruhu, atakayekuwa katika masahaba wangu amefikia ile siku ambayo anauawa al-Imamu al-Hussein, amnusuru al-Imamu al-Hussein. Masahaba wakaagizwa, ikitokea tukio hilo, mimi bwana mtume sipo, lakini ikafikia sahaba ambaye ameishi mpaka wakati ambao anauawa al-Imamu al-Hussein, jukumu la sahaba yule ni kumnusuru al-Imamu al-Hussein alayhi salam. Lakini ndugu zangu, masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndivyo walivyojua msiba huu, wakati wa kazi ya kumnusuru. Lakini kuna mtu atauliza, je, Ali bin Abi Talib ambaye ni baba yake na al-Imamu al-Husaini alayhi afdalu salatu wassalam, yeye anaujua msiba huu? Baada ya kuelezwa na Bwana Mtume kuenea msiba huu katika jamii ya Kiislamu, katika umma wa Kiislamu, katika zama za Bwana Mtume, je, ni kweli kabisa al-Imamu Ali anaujua msiba huu? Al-Imamu Ali alayhi afdalu salatu wassalam anaujua msiba huu. Moja katika hadithi moja iliyopokewa na Abdullah bin Yahya an abihi, amepokea kutoka baba yake. Baba yake anasema hivi, annahu safara ma aliyin ila Siffin, alisafiri baba yake na usahaba, alisafiri na Ali bin Abi Talib kuelekea katika vita vya Siffin, vita ambavyo vilikuwa vinapigwa baina ya Ali bin Abi Talib na Muawiya. Sasa wakati anaelekea katika vita hivyo alikuwa na nani? Alikuwa na Ali bin Abi Talib baba yake. Falamma intaha ila Nainawa, walipofika pahala pakiitwa Nainawa, rafaa al-imamu sauta, anasema Imam Ali alipofika sehemu yaitwa Nainawa akapaza sauti yake, qailan, kwa kusema sabarana aba Abdillah, kuwa subra ewe Abu Abdillah, sabarana aba Abdillahi bishatti lfurati, kuwa na subra ewe Aba Abdillah katika mto wa Furat. Kisha huyu baba yake na huyu sahaba wa mara Yahya qailan, Yahya akasema man dha Abu Abdillah, ewe Ali bin Abi Talib unalia unasema awe na subra, awe na subra Abu Abdillah. Je, Abu Abdillah ni nani? Man dha Abu Abdillah, ni nani huyo Abu Abdillah? Faqal, akasema al-Imam Ali, dakhaltu ala rasulillah dhata yaumin, nimeingia siku moja katika nyumba ya Bwana Mtume, wa ainahu tafidhani, na macho ya Bwana Mtume nikakuta yanabubujika na machozi. Fakultu ya nabii Allah, nikasema ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, hal aghdabaka ahadun, je, amekuudhi mtu? Amekukasirisha mtu? Ma sha'anu ainaika tafidhani, kwa Nini macho yako yanabubujika na machozi? Qala, akasema qama min indi Jibrailu, ametoka kwangu sasa hivi Jibril. Fahaddathani anna al-Husaina, na amenihadithia kwamba al-Imamu al-Husain yuqtalu bi shatti al-Furati, ana atauawa katika mto wa Furati. Waqal, akasema hal laka an ushammaka min turbatihi, je, Bwana Mtume nikunusishe udongo wa Karbala ujue harufu yake? Qala, akasema qultu naam. Bwana Mtume akasema ndiyo, nipe niunuse udongo wa Karbala niujue harufu yake. Faqabada qabdatan faataniha, Jibril akampa fundo la udongo akampa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bwana Mtume anamwambia al-Imam Ali, falam amliku ainaya anfadhata, sikuweza kumudu kuyazuia macho yangu, bali nikawa ninalia. Ndio al-Imamu al-Hussein alipoliliwa na Bwana Mtume, na Ali bin Abi Talib anasema nimemkuta Bwana Mtume katika hali hiyo, na alishindwa kujizuia akawa anamlilia al-Imamu al-Hussein. Katizame kitabu Tarikhu Madina Dimashq juzuu ya 14 ukurasa wa 188, katika vitabu vya ndugu zetu Al-Mu'jam al-Kabir lit-Tabarani juzuu ya 3 ukurasa wa 105 mpaka 106, msiba wa al-Imam al-Hussein na Ali bin Abi Talib baba yake anaujua msiba huu. Lakini Al-Imam Ali alayhi salam katika hadithi iliyopokewa na Harthama bin Sulaim qal, anasema ghazauna ma Ali bin Abi Talib ghazwat Siffin, tuliingia na bwana Ali bin Abi Talib katika vita vya Siffin na kupambana na Muawiya. Falamma nazalna Karbala, tuliposhuka katika ardhi ya Karbala ambayo ni ardhi atauawa al-Imam al-Hussein, salla bina sala, Al-Imam Ali akatuswalisha swala. Falamma sallama, alipotoa salamu, rufia ilayhi min turbatiha, akaletewa udongo wa ile ardhi ya Karbala. Fashammaha, akauchukua Ali bin Abi Talib akaunusa. Thumma qala, kisha Ali bin Abi Talib akasema Ali bin Abi Talib, wa halaki, ole wako ewe ardhi ya Karbala, ayatuha turbatu, hakika wewe udongo, ayatuha turba, ewe udongo, la yuhsharunna minki, hakika watafufuliwa watu kutokana na udongo huu, qaumun yadkhuluna aljannata bighairi hisabi, watu watakaoingia peponi pasina hesabu zozote, wamekufa mashahidi. Nani? Ali bin Abi Talib anasema katika ardhi ya Karbala waliuawa mashahidi, watu walikufa katika njia ya Mwenyezi Mungu, na katika hii kutokana na ardhi ya Karbala, kutokana na ile ardhi ya Karbala watafufuliwa watu, wataingia peponi bighairi hisabu. Nani huyo? Ni ardhi ya Karbala ambayo ndani yake tukio likimhusu nani? Likimhusu Ali bin Abi Talib. Kwa hiyo ndugu zangu, msiba wa Karbala ni msiba ambao Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anaujua, lakini ni msiba ambao Abu Bakar anaujua, ni msiba ambao Ali anaujua, ni msiba ambao Umar anaujua, ni msiba ambao masahaba wanaujua. Kwa hiyo ni msiba ambao ulikuwa katika ulimwengu wa Kiislamu, na Bwana Mtume ndiye wa kwanza kumwomboleza al-Imam al-Hussein, tena kwa kilio. Wacheni nyinyi mwamzungumza tu, kisha mwazungumza tukio lenyewe, lakini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam likimliza ile tukio kabla ya kuuawa al-Imam al-Hussein. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun.